Ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa 4 ama ukipenda mwezi Aprili mwaka 2020. Matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa zetu 001 FM Uketo Mwambao, awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amethibitisha visa 12 vipya vya maambukizi ya virusi vya Corona na kufikisha idadi ya maambukizi kuwa 262. Wilson Sifa na undani wa taarifa hiyo.
Watu wawili wameaga dunia kutokana na virusi vya Corona na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 12, huku 16 wakibainishwa kuwa na virusi vya Corona chini ya saa 24 zilizopita, kupelekea ongezeko la idadi ya maambukizi hadi 262. Kati yao wanawake ni 12 na wanne ni wanaume, huku 15 wakiwa raia wa Kenya na mmoja raia wa kigeni.
Doubled our testing capacity to test 1,115 samples. Out of these, 16 have tested positive for the coronavirus disease. We are now 262, the number of confirmed cases in our country. 15 of these cases are Kenyans and one is a foreigner. 12 male and 4 female. None of those has a history of travel, and none of those cases are in our quarantine centers. 9 from Nairobi, 5 from Mombasa, 1 from Homa Bay, aged between 23 and 84 years old. And I can also add here that the 84 years old was a person who also believed in treating people via herbal medicines.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aidha amewaonya wanaokiuka sheria ya marufuku ya kuingia na kutoka katika kaunti 4 zilizopigwa marufuku.
Governor of Homa Bay informed me this morning of a group of people who traveled from Nairobi in a private vehicle, pretending that they were attending a funeral, fully equipped with an empty coffin to illustrate that indeed that they were mourners. Those people traveled all the way from Nairobi. Somebody got suspicious and on opening the coffin, obviously found out what I am now informing you. They were immediately put in quarantine, and today I can confirm that the driver is positive.
Kagwe amewaomba wananchi kuchukua tahadhari na kujilinda dhidi ya virusi vya Corona ili kupunguza maambukizi ya virusi hivyo. Nikiripotia 001 FM, mimi ni Wilson Sifa.
Na kwingineko ni kwamba Kadhi Mkuu Sheikh Ahmed Muhdhir amevunja kimya chake na kuwataka Waislamu kutii amri ya serikali itakapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Salmin Said na taarifa kamili.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan unapobisha hodi, Kadhi Mkuu Sheikh Ahmed Muhdhir ameitaka jamii ya Waislamu kote nchini kufuata maagizo ya serikali wakati utakapoanza. Ni semi ambazo zimeungwa mkono na gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho, akisisitiza kuwa mazingara yamebadilika. Hivyo basi amewataka Waislamu wanaoishi Mombasa watii amri ili kusaidia afya yao na watoto wao. Janga hili la Corona halijaathiri ibada ya humu nchini tu, bali kote duniani, ikiwemo misikiti mitukufu ya Maka na Madina. Kadhi ameendelea kusisitiza kuwa Waislamu wawe na utulivu na waendelee kufanya ibada yao majumbani mpaka hali itakapotulia. Salmin Said nikiripotia 001 FM, kaunti ya Mombasa.
Na kwingineko ni kwamba mwakilishi wadi kaunti ya Taita Taveta na wenzake 11 wamekamatwa baada ya kutofuata maagizo ya serikali ya kuvalia barakoa sehemu za umma na kukaa umbali wa mita 1. Edmund Mwadime anaarifu.
Mwanachama mmoja wa bunge la kaunti ya Taita Taveta na watu wengine 11 walijipata mikononi mwa polisi Alhamisi jioni. Hii ni baada ya kupatikana na makosa ya kutoweka umbali wa mita 1 wakati taifa likikaza kamba dhidi ya gonjwa hili la Corona. Mwakilishi wadi wa Sagala Godwin Kilele alikamatwa kwa kosa la kutembea jijini Voi bila kuvalia kitamvua. Pamoja na 11 hao walipelekwa katika kituo cha polisi kilichoko mjini Voi na baadaye kuachiliwa kwa kupewa onyo kali dhidi ya kukaidi agizo la serikali hadi pale ugonjwa utakaposawazishwa. Polisi walisema kuwa Waliwashika watu wengine 26 zaidi kwa makosa kama hayo na 14 kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya sheria ya Voi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na michezoni ni kwamba klabu za ligi ya Premier zimeamua kwamba zitaendelea na ligi ila hazikutoa tarehe rasmi ya kuendelea kwa ligi hizo. Derek Omondi na mengi zaidi.
Klabu za ligi ya Premier zimesema kuwa zitaendelea na ligi ili kukamilisha mechi 92 zilizosalia msimu huu, lakini hazikusema tarehe rasmi ya kurudi uwanjani katika mkutano uliofanyika siku ya jana Ijumaa. Klabu hizo zilitarajiwa kujadiliana kuhusu kurudi uwanjani ifikiapo tarehe 30 mwezi Juni, badala yake zikazungumzia kuhusu uwezekano wa kuahirisha mechi hizo. Na katika ligi za Ulaya kufikia sasa, ligi ya Ujerumani ya Bundesliga, klabu zimerudi katika mazoezi lakini msimu ukaahirishwa hadi Aprili. Na La Liga ya Uhispania hakutakuwa na mazoezi hadi harakati za dharura zilizowekwa kuondolewa na rais wa ligi hiyo. Ligue 1 ya Ufaransa, mamlaka ya soka nchini Ufaransa inafikiria kuanzisha ligi hiyo kuanzia tarehe 3 au 17 mwezi Juni. Na katika Serie A ya Italy, shirikisho la soka Italy linatumai kuanza kuwapima wachezaji mwanzo wa mwezi Mei ili kujiandaa kuendelea na msimu huu. Naam, na katika tetesi za soka, mshambuliaji wa Ufaransa Ousmane Dembele wa miaka 22 atasalia timu ya Barcelona kwa sababu hakuna klabu iko tayari kumlipa euro milioni 60 sawa na pauni 52.3. Nikiripotia 001 FM, kumbuka ikiwa ni jukwaa la spoti, jina langu ni Derrick Omondi.
Na msikilizaji, kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa zetu za 001 FM awamu ya saa 3 usiku. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001 FM, na vile vile unaweza kutufuata ama kufuatilia taarifa zetu kupitia mtandao wa YouTube ukapata kufahamu mengi zaidi yanayojiri. Jina langu mie ni Nixon Kusema, usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa heri.